Bwana, tusisubiri Alhamis ndio tukumbushane matukio ya zamani bwana. Hata leo ni Jumatatu fulani hivi ambayo iko fresh sana, na nimepanga nikukumbushe tukio ambalo linaendelea pia kuishi kwenye tasnia ya michezo, kwa sababu tunafahamu kwamba Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni wachezaji wakubwa ambao wana pia tuzo nyingi za mchezaji bora wa dunia FIFA Ballon d'Or, licha ya kuwa mwaka huu 2020 tuzo hizo hazikufanyika. Kwa hiyo Messi ataendelea kubaki na zile zake 6, Ronaldo ataendelea kushika nafasi ya pili mwenye tuzo zake 5, huku pia Barcelona ndio klabu ambayo inaongoza duniani kuwa na wachezaji wengi ambao wametwaa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Sio story ambayo nataka kukupa, nimejaribu tu kukufahamisha kama ulikuwa ufahamu. Bwana, nataka tushare kitu fulani kutoka kwa Cristiano Ronaldo. Bwana Ronaldo historia yake kidogo, kwa sababu tunafahamu baba yake amepoteza maisha mwaka 2005 baada ya kukutwa na kansa, na ndio iliyosababisha kupelekea kifo chake. Lakini pia baba yake alikuwa ni mlevi sana wa pombe. Cristiano Ronaldo baba yake ndo alikuwa hivyo, lakini baada ya kifo Ronaldo aliapa kwamba hatakuja kutumia kilevi chochote kile kwenye maisha yake. Ni moja kati ya wanamichezo wa tofauti sana duniani, licha ya kuwa ni superstar, licha ya kuwa ni mtu maarufu sana duniani, lakini huwezi amini Ronaldo hatumii kilevi cha aina yoyote, anakunywa tu vile fresh drinks na nini kama hivyo. Lakini pia kwa upande wa baba yake mzazi Ronaldo bwana, katika familia yake mtu ambaye alikuwa yuko very proud na yeye ni baba yake mzazi. Na Ronaldo katika maisha yake aliapa kwamba siku moja atakuja kumuonyesha baba yake kwamba yeye ni namba moja duniani, ni mchezaji bora duniani, ni mchezaji maarufu duniani, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa vijana, wameinspire vijana wengi sana ikiwemo kina Kylian Mbappe Lottin kutokea klabu ya PSG na timu ya taifa ya Ufaransa, lakini pia Son Heung-min kutokea Spurs na timu ya taifa ya Korea Kusini. Ni moja kati ya wachezaji ambao pia wanampenda sana Cristiano Ronaldo. Sasa nimekumbuka kitu bwana, nikasema ni share na wewe, labda kama ukuwa ufahamu basi utafahamu hapa kupitia SamMisago Sports. Bwana Ronaldo aliwahi kutoa machozi bwana kwenye interview ambayo alikuwa anamzungumzia baba yake mzazi, lakini ghafla aliweza kutoa machozi na kumuomba msamaha yule mtangazaji na kumwambia nisamehe sana, nimeshindwa kuvumilia hili. Mtangazaji akamuuliza kwa nini unalia, ni kitu gani kimekufanya utoe machozi hapa? Ronaldo akamwambia kwamba mimi ni namba moja duniani, lakini hawezi kuona kwamba mimi ni namba moja, hawezi kuwa proud kwa mtoto wake. Basi moja kwa moja huyu alikuwa ni baba yake mzazi Cristiano Ronaldo, kwamba Ronaldo alizungumza kwamba siku moja anataka kuja kumuonyesha baba yake mafanikio yake na vitu ambavyo pia ameweza kuvipata kupitia football, lakini imeshindikana kwa sababu mwaka 2005 Ronaldo ndo alikuwa anaanza bwana kuchangamka kwenye soka na ndio aliweza kumpoteza baba yake mzazi mzee Aveiro. Kwa hiyo Ronaldo aliweza kutoa machozi kwenye hiyo interview na kusema kwamba huyu mtu alikuwa ni wa muhimu sana, lakini hawezi kuona mafanikio yake. Kwa hiyo anajiona yeye ni nothing duniani kwa sababu mtu ambaye alitaka kumuonyesha mafanikio amepoteza maisha. Lakini amesema anaye mama yake mzazi, anao kaka zake, anao dada zake, lakini pia bado haridhiki kuwa proud. Sasa hii story inafanana na story ya Lionel Messi ambapo mwaka 1999 amempoteza bibi yake ambaye alikuwa ni mtu anashika nafasi ya kwanza kabisa kumuhusisha Messi kwenye masuala ya soka. Unajua baba yake Messi na mama yake Messi hawakuwa wanamfuatiliza sana Messi kwenye masuala ya soka, lakini bibi yake Bi Celia Oliveira, huyu ni mtu ambaye alikuwa anamshika mkono Messi, anampeleka mazoezini, anamforce kucheza mpira na nini. Kwa hiyo Messi pia alitaka bibi yake siku moja aje kushuhudia mafanikio yake, lakini imeshindikana. Mwaka 1999 Messi aliweza kumpoteza bibi yake ambaye kilikuwa ni kipenzi kikubwa sana kuliko hata baba yake mzazi mzee Jorge Messi. Na ndio maana Messi sasa hivi akifunga goli lazima ashangilie kwa kunyoosha mikono miwili juu na vidole viwili juu kwa kumuenzi bibi yake Bi Celia Oliveira. Ni moja kati ya story ambayo inafanana na sikutegemea kabisa kama hizi story zitakuja kufanana kwa wanasoka wakubwa kama hawa duniani, kwa sababu kwa sasa hivi lazima mtaje Messi na Cristiano Ronaldo, wapo katika zama zao. Umejifunza nini wanamichezo kupitia hili? Drop your comment. Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports, we out you.